Kupata mtoto Mwenyezi Mungu ametuandikia kuwa ni karma ama ni uwepo wa baraka tele katika familia. Vuta picha, wewe ni baba, una mtoto wa kike, unamtamani mwanao wa kike, unampa ujauzito. Licha ya kumpa ujauzito, unamkamatia kuwa mateka, unamtesa sana, unamnyanyasa sana. Baadaye inakuja kufahamika, inabaki ni historia chafu katika maisha yote. Si mbali sana na historia ambayo siku ya leo nitaenda kukusimulia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku na taarifa mbalimbali, bila kusahau makala na simulizi nzuri ambazo zimewahi kutokea duniani, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Miaka mingi sana imepita, lakini mwaka 1984 Elizabeth Fizz mwenye umri wa miaka 18 aliweza kupotea. Wazazi wake waliweza kuripoti polisi, lakini ukweli baba yake mzazi ndiye alimteka na kumfungia katika chumba cha siri kwa miaka 24. Humo alikuwa akifanyishwa ngono na mzazi wake huyo. Baadaye akaweza kuzaa naye watoto 7, huku mmoja akimtia katika moto. Ni historia ambayo ipo miaka mingi sana. Kuna dokumentari ambayo pia imewahi kuigizwa kuhusiana na nini hasa alichokifanya huyu baba. Mimi naweza nikasema huyu ni baba mshenzi, baba aliyekosa utu, baba sheitani, baba asiye na utu. Historia ipo hivi kwamba hii iliweza kutokea mnamo mwaka 2008 huko Amstetten, Austria, ambapo mwanamke aliyejitambulisha kama Elizabeth Fizz akiwa ana umri wa miaka 42 aliomba msaada polisi akidai kuwa amekimbia sehemu ambako baba yake mzazi Joseph Fizz alikuwa anamfungia kwa miaka mingi sana. Elizabeth alidai kuwa katika kufungiwa huko chumbani amekuwa akibakwa na kufanyishwa vitendo vingi vya unyanyasaji kwa miaka mingi, ambapo mhusika mkuu wa hivyo vyote alikuwa ni baba yake mzazi huyo. Watu wengi walijiuliza kwamba huyu ni kweli alikuwa baba yake mzazi ama alikuwa ni baba yake wa kambo. Basi jawabu halikupatikana. Katika muda huo wote wa miaka 24, Elizabeth tayari alikuwa amezaa watoto 7 na baba yake huyo kabla ya kuweza kufanikiwa kutoroka mwaka 2008. Ilikuwaje? Kipi kiliweza kujiri? Kwa nini aliweza kumteka? Historia inaeleza kwamba kati ya watoto hao 7, watatu kati yao walibaki kifungoni na mama yao. Mmoja alikufa siku chache tu baada ya kuzaliwa, ambapo Joseph alimtupa motoni. Watoto wengine watatu walilelewa na Joseph na mkewe Rosemary, mama yake Elizabeth, wakidai kuwa ni watoto wao. Kufuatia tuhuma hizo, Joseph alikamatwa na Machi 2009 akiwa mbele ya mahakama huko Amstetten, Austria, alikiri kuweza kuhusika na mashtaka hayo yote na akaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela, kifungo ambacho anakitumikia hadi hivi siku ya leo. Ye Joseph alizaliwa April 9 ya mwaka 1935 huko Amstetten, Austria. Mwaka 1956 akiwa na umri wa miaka 21 aliweza kumuoa Rosemary aliyekuwa na umri wa miaka 17, ambapo walipata watoto watatu wa kiume na wa kike akiwa ni mmoja aliyekuwa ndiye huyo mtoto wa nne, akiwa ndiye huyu anayeitwa Elizabeth. Joseph anaripotiwa kuanza unyanyasaji kwa Elizabeth mwaka 1977 alipokuwa ana umri wa miaka 11. Stori hii pia imeweza kuchezwa katika filamu ya Girl in Basement 2021 iliyoweza kuachiwa rasmi mwaka 2021, ambayo inazungumzia ukweli wa historia hii, ambapo katika hiyo filamu pia nimeweza kufanikiwa kuitizama. Wameweza kuigiza uhalisia juu ya familia hii, juu ya huyu baba shetani, juu ya huyu baba mshenzi aliyeweza kumtumikisha mwanaye kingono, hatimaye baadaye akaweza kuua hata watoto aliozaa na mtoto wake. Basi wanaharakati, baadhi ya watu mbalimbali waliokuwa wakitoa maoni wakasema inawezekana ni shetani Lakini kuna mmoja alisema shetani tunamsingizia, sisi wenyewe ndo mashetani. Haiwezekani baba uzae mtoto umtamani, umtake, baadaye uweze kumbaka. Hii inasikitisha sana. Dunia ya sasa tunaenda wapi? Mimi na wewe hatufahamu njia tunayoenda ni nani ametuonesha. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku ndakuwa na kusimulia historia mbalimbali ambazo zimewahi kutokea katika ulimwengu huu wa historia. Cha msingi ni wewe kutizama sehemu nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, siku njema iwe na wewe. Mimi naitwa Bongo Star Media.